Yes, mambo vipi mwanamichezo? Young Africans baada ya kutinga hatua ya robo fainali ya ligi mabingwa barani Afrika kwa kumburuza CR Belouizdad kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa magoli 4-0, magoli ya Young Africans yakifungwa na Mudathir Yahya Abbas, Stephen Aziz Magician, Kennedy Musonda na Joseph Guede, na Young Africans wakatinga hatua ya robo fainali. Mchambuzi wa soka la Tanzania, kutokana na kiwango bora ambacho amekionyesha Super Stephen Aziz anasema super duper player, mchezaji wa mechi kubwa, ili kushinda mechi kama hizi unahitaji miguu ya mchezaji mkubwa kama Stephen Aziz Ki, and today he was superb. Mwamba kaweka bao safi na assist ya upendo kwa Guede, na fainali Young Africans wametinga robo fainali. Second half ametumika kama creator mbele ya Pacome, huku akihitajika kupokea mali shimoni na kusambaza pasi za mwisho kwa shambuliaji, na kimsingi amefanya kazi yake ya kisawasawa. Siku zote mchezaji mkubwa anatakiwa kuonyesha kwenye mechi kubwa, ndiyo maana ya Aziz Ki ni namba 10 bora nchini. Goli alilolifunga siku ya leo halina tofauti na goli ambalo alifunga Simba Sports Club Novemba 5 katika dimba la Benjamin Mkapa 2023. Leo hii what a turn na akaweka kambani. Young Africans wakaongoza kwa magoli 3. Mwisho wa siku wakaenda kufuzu na kucheza hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Je, we kama mshabiki, mwanachama kindakindaki, mwanasoka, unamkubali Stephen Aziz kwa asilimia ngapi kutokana na kiwango ambacho amekionyesha kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya CR Belouizdad, akiwa ni miongoni mwa watu ambao wamepelekea mafanikio kwa Young Africans kwenda kucheza hatua ya makundi na sasa wamefika hatua ya robo fainali. Je, Young Africans watacheza nusu fainali mpaka fainali kama ambavyo walifanya surprise kubwa kwenye kombe la shirikisho kwa msimu uliopita? Na hii ni surprise nyingine wamekuja nayo kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wengi waliamini Young Africans hawezi kutoboa kwenda hatua ya robo fainali, na sasa wapo robo fainali, wanawaza kupiga hesabu namna gani wakacheze nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Itakuwa ni msimu bora tena kwa wananchi.